Kwa niaba yangu, kwa niaba ya chama, kwa niaba ya Wazanzibari wote, naomba wanafamilia wapokee pole na wawe na subira kwa tukio hili kubwa lililotokea kwa Mheshimiwa Abubakar. Tunawapa pole familia, tunawapa pole Wazanzibari na tunawapa pole Watanzania, kwa sababu alofariki hakuwa mtu mdogo kwa Tanzania hii. Mheshimiwa Abubakar tangu udogo wake, baada ya kumaliza masomo, nakumbuka tulikuwa wote tangu form 6, tukawa wote chuo kikuu na tukawa wote serikalini. Amefanya kazi kwa udhati wa nafsi yake kutoa mchango wake katika kujenga nchi hii ya Zanzibar. Mheshimiwa Abubakar amekuwa mwakilishi, amekuwa mbunge, amekuwa waziri, amekuwa jaji mkuu, amekuwa mwanasheria. Yeye ni moja katika alowezesha hii katiba ambayo tulionayo hivi sasa ya Zanzibar. Kwa takriban yeye ndio mtungaji, kwa sababu alikuwa mtaalamu wa katiba. Mheshimiwa Abu amechangia pia katika kuandikwa kwa katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Mheshimiwa Abu muda wake wote alikuwa ni mtu mwema, mtu bardi, mtu wa maridhiano. Katika watu ambao ameishi nayo na Mheshimiwa Abu ni mimi. Kwa hivyo katika wengi walioguswa, Mungu awapokee. Mchango wa Mheshimiwa Abu hautabiriki katika maridhiano ya nchi hii yote. Unaokumbuka mjadala wa mashirikiano na msuluhu ya matatizo ya nchi yetu, Abu alikuwa ni mmoja katika kamati zote, hata ile kamati iliyosababisha maridhiano wakati wa Mheshimiwa Amani Abeid Karume, kamati ya watu watano, Mheshimiwa Abu alikuwa ni mjumbe, na tukafika hadi tukapata serikali ya umoja wa kitaifa, na hata ule waraka uliowasilishwa Baraza la Wawakilishi ili kufikia maridhiano hayo, mwandishi alikuwa Mheshimiwa Abu. Tumepoteza kiongozi mkubwa sana, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Kinachosikitisha na kinachohuzunisha kwamba kila mtu atakufa na hatujui atakufa wapi na sababu gani, lakini sababu ya Mheshimiwa Abu kufa ni sababu ya kwenda kwenye kituo cha uchaguzi Pemba, yeye akiwa ni mwakilishi, akayakuta yanayofanywa hayaelekei, akataka kusaidia yafanywe yanavyotakiwa, akatolewa kwenye kituo mgombea kwa mtutu wa bunduki, akatolewa kwa nguvu. Kufika nje akapigwa marisasi kwenye miguu yake, akaona labda amemalizika. Mheshimiwa Abu ameshindwa kubeba shughuli hizo. Tangu wakati huo ikawa hajui kipi kilichotokea hata afikishwe katika daraja hili. Mgombea anakwenda kituoni, anasema hivyo sivyo, anatupeka kwa mtutu wa bunduki, na mwisho mauti ya mwisho. Kwa hivyo hata kama kuna sababu ya msingi, lakini sababu iliyosababisha kifo Mheshimiwa Abu ni ya madhila. Sisi kama chama tunasema hiki kitendo hakivumiliki, na bahati mbaya hadi sasa, mbali ya wale waliokuwa wamekufa wasiopungua 15, wengine wanaendelea kufa kwa sababu ya mshtuko wa matokeo tuliokuwa tumefanya katika shughuli za uchaguzi. Hivi sasa wengine Na bi mkubwa mmoja amepigwa magongo ndani ya kiwanda chake Galani Galani, mgonjwa wa baridi, hawezi kusema, hawezi kuinuka. Hivi sasa hospitali ya Mama. Wengine wanajeruhiwa. Hadi sasa kuna wengine wanapitiwa usiku kukamatwa, wala sababu yake haifahamiki. Wakati nasema hivi, hatujui uhai wa Mheshimiwa Juma Mazrui, hatujui alipo, familia yake haikuja kumwona wala hatujui ana madhila gani. Wale waliokuwepo katika makambi wanatambia amepigwa kwa makali nyingi. Kosa lake nini Mheshimiwa Mazrui? Kosa lake nini? Kama mtu kosa apelekwe mahakamani afungwe, ati tunafurahia tumefaidika mtu. Sisi tunasema kifo cha Mheshimiwa Abu na mateso ya wananchi yanayofanywa hayawezi kutuacha tuendelee kupigania haki. Kina Babu Duni tunakwisha, kina Maalim Seif tunakwisha, lakini tuna hakika kizazi kilichobaki kitaendelea kudai haki ya nchi hii. Wamekufa wengi, hatujaacha. Wengi watakufa, hatutaacha. Tutafungwa, tutauliwa, lakini na sisi tuna haki ya kuishi kama wengine wanavyo haki ya kuishi katika visiwa hivi. Mungu amlaze mahali pema Mheshimiwa Abu. Wale wote wanaojeuri na kuona fahari ya kutuua, mwisho wake wanakuja hapa hapa, tutawasomea hitima hapa hapa, tutawazika hapa hapa. Kwa hivyo wajue kuna mwisho isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mungu atujalie subira, Mungu atupe heshima, Mungu atupe upendo, tuzinduke kwa yale tuliyokuwa ya msingi tuliyofanyiayo. Assalamu.